Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nikusogezee maoni ya watu mawili matatu hapa baada ya ABDUKIBA bwana kuwa amefunguka ukweli wote. Clouds wamempigia simu na kumuuliza bwana, ilikuwaje mpaka zile video zinazoonyesha ukiwa na Diamond Platnumz zikionyesha mko pamoja mnavaibika na wimbo wa Sumu, ilikuwaje? Na ABDUKIBA akawa ametoa historia yote, nadhani nimeshakuletea, lakini kwa kifupi ni kwamba anadai yeye alienda pale bila kujua hapa ni wapi, na alipeleka vitu vya mshikaji wake ambao walikuwa wote Kidimbwi, ambako alikuwa ameenda kula bata na nini. So alikuwa na mshikaji wake akasahau vitu vyake kwenye gari, yule mshikaji, gari ya ABDUKIBA. So ABDUKIBA ikabidi ampelekea, akamtumia location, bwana mimi niko Mbezi sehemu fulani, naomba uniletee hivyo vitu, kesho nasafiri naenda Dubai. Kwa hiyo jamaa akachukua vile vitu akapeleka pale Mbezi, na alipofika pale Mbezi akamwambia yule mshikaji wake, akamwambia ABDUKIBA kwamba wewe ingia ndani, tuko na washikaji hapa, tuko tuna party kidogo, tukimaliza tutaenda wote kwa sababu wote tunaishi Tabata. Jamaa akasema we, hebu njoo bwana uchukue vitu vyako, mimi nataka kwenda chapa. Akamwambia kwani nini shida ndugu yangu? Sisi ni marafiki, sisi ni ndugu, tunaishi wote Tabata, unaogopa nini sasa wakati uko na mimi? Kwa jamaa kuingia ndani hivi ndo akakuta he, kumbe hapa ni kwa Diamond. Unaona bwana. Kwa hiyo jamaa akawa amechukuliwa ile video na nini, lakini ndio hivyo anasema kwamba mimi nilipofika sikumuona Diamond Platnumz ambaye watu wanamjua leo. Mimi nilimuona Nasibu yule ambaye tulikuwa tunahangaika naye kipindi cha nyuma kujitafuta kimuziki. Anasema kwamba yeye pamoja na Nasibu amehangaika sana mpaka Nasibu kuja kupata hilo tobo. Kwa hiyo lile vibe ushikaji wao ambao walikuwa nao toka enzi za nyuma ndio ambao aliuona pale. Ndio maana Diamond Platnumz alimpokea ABDUKIBA, akawa wanacheka, wanafurahi, wanasema sisi ni familia. Unaona bwana. Sasa hapa comment za watu ni nyingi. Yakaja akasema mziki mzuri unapenya kila sehemu, Sumu ni hatari. Kwa sababu kwamba sasa Clouds wanakosa gani hapo? Kaulizwa swali yeye kajibu. Yakaja akasema Monde ni jitu bwana. Kwa sababu kwamba Clouds wametaka maelezo dadek, yani ABDUKIBA anaujiwa kama mtoto na mzazi wake hivi. Yakaja akasema Abdu amekwisha, sasa nyimbo zake hata laki hazitafikisha. Anasema ukweli mimi niko hapa, zikifikisha ni walipe. Kwamba bwana ABDUKIBA ndio hivyo amekwisha. Nyimbo zake hazitasapotiwa tena na mashabiki wa Alikiba. Yakaja akasema kwamba Clouds mbona kama hamjapenda. Huyu akaja akasema kabisa ise wanataka bifu liendelee. Kwa sababu kwamba wameumia sana hadi yule dada yao. Kwa sababu kwamba hawaamini macho yao Clouds. Kwa sababu kwamba kabisa anaonekana hawajapenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka ABDUKIBA upo sawa, hata Mungu aliyetuumba ndivyo anataka. Kiufupi kuna maisha baada ya muziki. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba great, hapo haina shida vile, kwamba haina shida vile, ila King asije kumnunia jamani. Anasema ndugu wake wa kipekee. Kwa sababu kwamba una la kujibu kwa kaka yako ABDUKIBA. Anasema kwamba atakununia yule tena alivyo na vinyongo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sijapenda kiukweli. Huyu mwingine pia akaja akasema alimtoa mkono kweli. Anasema kwamba tumeisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba Tanzania nchi pekee wanapenda watu wakigombana. Wapitane wasisameane. Kwamba wapitane wasisameane. Roho mbaya tu hizo. Anasema watu wakizika yaliyopita wagange ajayo sio mbaya. Yakaja akasema hiyo ndio inaitwa one love, watu kupendana, sio mwatengeneza machuki ya kinafiki nafiki. Yakaja akasema kwamba lakini Simba wa Masimba Dangote anaonekana hana kinyongo. Kwa sababu kwamba mbona mnahoji kama gazeti, nyie ndo wachonganishi bwana. Kwa sababu kwamba kiki hiyo wamelipwa hao, hamna kitu. Anasema sasa ni wajinga tu. Anasema kwamba hiyo yote ilikuwa ni changamsha game. Kwa sababu kwamba Clouds inachonganisha wasanii sana. Mnadidimiza muziki wa bongo. Akaja akasema big up sana kaka. Kwa sababu kwamba huna baya ABDUKIBA. Kwa sababu kwamba vizuri sana. Kwa sababu kwamba hii issue akiongea Alikiba akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema kwamba hakuna ubaya amefanya poa. Kwa sababu kwamba Clouds huwa akaja akasema kwamba naona hakuna baya. Sijui nyinyi Clouds mnaonaje?
Mwingine pia akaja akasema naona hakuna baya lolote. Okay. Akaja akasema kwamba elewa, elewaneni yaishe. Akaja akasema always keep on top. Kwa sababu kwamba kwani nimesikia nini hapo? Mbona King hana baya? Kwa sababu kwamba ABDUKIBA hana baya. Huyu mwingine pia akaja akasema Mondi hana baya. Huyu akaja akasema kwamba kucheza wimbo wa mtu sio kwamba hakuna beef la ukweli. Beef lipo la kweli. Anasema kwamba kucheza na kusikiliza ni kawaida tu hiyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani hii kitu sijapenda, ABDUKIBA kamsaliti kakake. Aibu gani sasa mpaka avuke mipaka jamani? Naona bwana, so watu wanasema hii kitu hawajapenda ABDUKIBA kumsaliti brother wake ambaye ni Diamond Platnumz. Naona bwana, lakini ndio hivyo, ABDUKIBA yeye anasema hapana jamani, mimi nilifika pale bila kuelewa hapa ni wapi. Unaona bwana, mimi nikaingia ndani bila kujua hapa ni wapi. Huyu mwingine pia akaja akasema inaonekana nyie wote yeye akaja akasema kwamba sisi sio milima tutakutana. Sisi ni people tutaonana. Kwamba bwana people siku zote wanakutana, wanaonana. So hapa anasema sisi sio milima tutakutana, sisi ni people. Yakaja akasema kwamba mbona kama jamaa hataki kurekodiwa. Mwingine pia akaja akasema ukweli Mondi ana force kiki na alikuwa anapelekewa mzigo. Hilo walilipanga na Mondi mlete huku. Sijui maana gani. Lakini ndo hivyo, ABDUKIBA ndivyo alivyoeleza, na hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya ABDUKIBA bwana kuwa amehojiwa na Clouds. Watu wanasema Clouds mbona kama hawajapenda. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.